Timu ya madaktari bingwa kutoka Saudi Arabia imefika katika hospitali ya wilaya Micheweni iliyopo mkoa wa Kaskazini Pemba kwa ajili ya kuratibu matibabu bure kwa wananchi, ambapo mjumbe wa halmashauri kuu CCM Taifa ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Gando Mheshimiwa Salim Musa Omar ametembelea kambi hiyo maalum ya madaktari hao ili kujionea jitihada na maendeleo ya shughuli mbalimbali za kimatibabu zinazoendelea kufanyika. Madaktari hao wameweka kambi ya takriban siku 6 katika hospitali ya wilaya Micheweni ili kutibia wananchi bure kutoka sehemu mbalimbali, ambapo mpaka kufikia Novemba 5 zaidi ya wagonjwa 100 wamepatiwa matibabu ikiwemo upasuaji.
Yeah, we are here for short meetings due to arrival of our guest, who is a member of parliament, who has come to see, because supporting us for one way or another to organize these camps. So we're welcoming him to come and see and talk to us at least 1 to 2 hours to make sure that making these camps to be successful is in our plan for the next coming camp. I have to say the truth, as you are first leader to come and see how the camp is going on. Thank you, but thank you a lot.
كما نخص بالشكر مؤسسة العون المباشر الذي كانت كذلك هي مساعدة لنا، ثم الشكر الأكبر بعد توفيق الله عز وجل لمن ساعدونا في تنزانيا. نبدأ بالشكر أختنا خديجة والأخت حوالة والأخ عتيقي وكذلك مدير المستشفى وجميع الإخوة العاملين في تنزانيا. حقيقة الحمد لله تعتبر قافلة تنزانيا هي الخامسة، وكانت الحمد لله هي من أفضل القوافل الحمد لله ترتيبا وتعاونا كذلك من الإخوة التنزانيين، فكانت الأمور يعني وجدنا ترحيب حار منهم، فالحمد لله وجدنا كثير من الصعوبات أزيلت بفضل الله عز وجل ثم بفضلهم. والشكر كذلك ولا أنسى في الشكر لا أنسى إخواننا الأطباء وعلى رأسهم الدكتور أيمن السليماني، حقيقة من 4 أشهر وهو يعمل لهذه القافلة ويرتب واتصالات متكررة والطاقم الطبي الذي معه. فأسأل الله عز وجل يكلل هذه الجهود إن شاء الله بالنجاح، وأسأل الله عز وجل إن شاء الله أن لا تكون هذه آخر القافلة، ستكون إن شاء الله بإذن الله قوافل متكررة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Akizungumza na KTV TZ Online, Mheshimiwa Salim ametoa shukrani za dhati kwa madaktari hao na uongozi wa Wizara ya Afya hapa nchini.
Nimshukuru sana Waziri wa Afya kwa pamoja na uongozi mzima wa Wizara ya Afya kwa kusaidia sehemu mbili tatu kwa ujio wa madaktari hawa kufika hapa na kuweza kuconduct ma operation haya, na zinatusaidia sana, na hatuna cha kuwalipa ndugu zetu hawa isipokuwa Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri kwa hichi kidogo ambacho wanakitoa, nchi yao iendelee kuwa salama, na wao Mwenyezi Mungu yaumul qiyama iwe ni kama sababu ya kuwapeleka peponi wao na wazee wao inshallah. Lakini pia ni washukuru uongozi wa hospitali ya Micheweni inayoongozwa na Dr. Shoka. Tunashukuru sana kwa sababu ya mapokezi yao, lakini mbali zaidi kwa sababu tumeshirikiana miaka kadhaa, wanapokuja na mimi huwa nachangia vitu mbalimbali kwa connect na viongozi wa ngazi za juu. Lakini pia ni washukuru madaktari wazalendo ambao wanafuatana nao wakiwa ndani ya nchi ya Tanzania, lakini hata huko kwao ambao pia wanajiongezea ujuzi huko, akiwemo Dr. Hawala na wenzake. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia moyo, wawe na imani ya kuhakikisha kwamba wanakumbiza misaada hii kuja nyumbani kwetu.
Kwa upande wake, Daktari dhamana hospitali hiyo Dr. Mbwana Shoka Salim ametoa shukrani kwa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha huduma za afya hapa nchini.
Kwa sasa hospitali yetu iko kwenye zoezi la kambi hii kubwa ambazo ni kambi zinazofanywa kila mwaka na wenzetu hawa wa WAMI kupitia Direct Aid Tanzania. Kwa sasa wapo Micheweni wanaendelea na operation. Wenzetu hawa walianza kambi kutoka tarehe 2 ambapo ilianza rasmi upasuaji na wataishia tarehe 7 jioni, ambapo kutokea tarehe 2 wameanza kutizama wagonjwa na wameanza kufanya operation siku hiyo hiyo, lakini wanafanya operation kwa mafanikio makubwa kwa sababu kutoka tarehe 2 walipoanza hadi leo tarehe 4 tunazungumza hivi, tunatarajia kukamilisha kati ya kesi 100 au 120 ambazo tayari zimeshafanywa upasuaji mkubwa na ule wa kibingwa ambao kwa sisi peke yetu tusingeweza kuufanya. Kwa hiyo hii ni shukrani kubwa kwa upande wetu. Lakini haya nashukuru sana kufanyikana Micheweni kwa mara ya mwanzo, na shukrani zake za pekee Kwanza zimwendee Mheshimiwa Rais wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa sababu ni matunda ya uwekezaji ambao wameufanya ndani ya kipindi cha miaka mitatu cha uongozi wake. Kabla ya miaka mitatu nyuma hatukuweza kufikiria kuweza kuwa na kempu kama hii, lakini leo kwa niaba ya watu wa Micheweni pamoja na watu wa Pemba wote, sababu kambi hii imechukua watu wote wa Pemba pamoja na kutoka nje ya Pemba. Leo hii tunaona WAMI wameamua kuja Micheweni kwa mara ya mwanzo kabisa, na tunashukuru kwamba mpaka sasa hivi wanatuambia kila kitu kinakwenda shwari na sisi wenyewe tunaona kila kitu ni shwari. Naishukuru Wizara ya Afya kwa kukubali kwa dhati kabisa ombi letu la kwamba ifanye hapa. Na washukuru viongozi wa Wizara ya Afya Pemba pia na wao kwa umoja wao kuniunga mkono mimi kama daktari dhamana kuona kwamba hili jambo linaenda vizuri. Na nashukuru mpaka sasa hivi kwamba katika kesi zote ambazo zimefanywa operation zinatoka salama, hakuna mtu anapata tabu, hakuna mtu anakufa njaa. Kwa pekee niseme kabisa tuwashukuru hawa watu wetu wa WAMI ambao kwamba wana organize hili zoezi, lakini mheshimiwa wetu huyu mbunge wa jimbo la Gando kwa dhati, yeye mimi naona ni zaidi ya ubunge wake. Walipo wenzetu hawa yupo na anatusaidia zaidi ya hii kambi, lakini anatusaidia mambo mengi hospitali ya Micheweni.